Subscribe Mwananchi Digital.
1442 Hijiria, sawa na mwaka 2020 Miladia. Mimi kama Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na kwa niaba ya Waislamu wote Tanzania na kwa niaba ya Tanzania Hajj Mission, napenda kuwatangazia Waislamu wote nchini kuwa hakutakuwa na ibada ya hija kwa waumini wote karibu ulimwengu mzima. Waliomo ndani ya nchi ya Saudi Arabia ndio peke yao tu walioruhusika kutekeleza ibada ya hija kwa mwaka huu. Hii inatokana na uamuzi wa maulama wa Saudi Arabia pamoja na Mamlakatul Arabiyatu Saudia kufuatia kushamiri kwa janga hili la ugonjwa wa COVID-19 ulimwenguni. Uamuzi huo ni sahihi kidini, kwani ni fatwa ya maulama wa fiqhi tangu zamani kwa lengo la kuhifadhi roho za waja zisiangamie, na kwamba kuhifadhi roho, kuwahifadhi watu wasiweze kuangamia ni jambo kubwa zaidi. Kwa hiyo watu hawataruhusiwa mwaka huu kutekeleza ibada ya hija wanaotoka nje ya nchi ya Saudi Arabia, kwa sababu ugonjwa huo ni ugonjwa mzito na ni ugonjwa wa kuambukiza. Na sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kwa niaba ya Waislamu wote tunaunga mkono karar au uamuzi huo wa mamlaka na wanawazuoni wa haram. Kutokana na hayo yote, nachukua nafasi hii kuwatangazia waumini wote wa Tanzania kuwa hatutokuwa na fursa ya kutekeleza ibada ya hija ndani ya mwaka huu. Na wasihi Waislamu na kuwanasihi wote walikubali kwa moyo mmoja na kuridhia na kuamini kuwa ni qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labda pia tujaribu kuwakumbuka kushindikana kutekelezwa ibada ya hija. Kwa hiyo jambo limejirudia tu. Kwa hiyo Tanzania Hajj Mission watakutana na vikundi na taasisi za hija ili kupata ufumbuzi kwa mahujaji waliojiandaa mwaka huu. Naomba Waislamu wote kulifahamu vizuri jambo hili, na kwamba kama tulivyosema ni katika jumla ya makadiri, Mwenyezi Mungu anafanya atakalo. Hili ndio jambo la kwanza. Jambo la pili ni ufunguzi wa madrasa. Kutokana na kupungua kwa janga la ugonjwa huu wa corona au COVID-19 kupungua hapa nchini, na kutokana na tamko la Rais wa Tanzania kuruhusu shughuli zote za masomo kuendelea tena upya baada ya kusitishwa, Bakwata inapenda kuchukua fursa hii kumpongeza tena Rais wetu Dr. John Joseph Magufuli kwa kuliongoza vizuri taifa letu katika vita dhidi ya janga hili la corona COVID-19 katika mtindo ambao hauna mwenzake na kuifanya Tanzania kuwa katika nchi za mwanzo kurejea katika hali ya kawaida. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie rais wetu na amshike mkono katika shughuli zake za milele. Pili, tunapenda kuwapongeza Waislamu wote kwa kuitikia wito kwanza wa rais na wa baraza. Ruhusa hii inayotolewa kwa kushikamana na mafunzo na maelekezo ya wataalamu wa afya kwamba watarudi katika madarisi zao huku wakifundisha na kushikamana na yale maelekezo yaliyotolewa toka mwanzo ugonjwa ulipoingia yanahusiana na masuala ya afya. Baraza Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Bakwata na Baraza la Ulamaa chini ya mwenyekiti wake ambaye ni Mufti wa Tanzania linatoa ruhusa hii kutokana na umuhimu wa ujenzi wa iman na unaofanywa na madarisi mbalimbali nchini, ambao ndio sababu ya mafanikio haya tuliyoyapata. Na kama tunavyoelewa ni silaha kubwa sana zile madrasa zenyewe kufanya kazi ya kusomesha peke yake ni dua kubwa sana kwa nchi. Nawatakia Watanzania wote afya njema, ari ya kuchapa kazi, bila ya kusahau kumtanguliza na kumweka mbele Mwenyezi.
Subscribe Mwananchi Digital.